Yaani leo ugumu niliokuwa nao, uzuri nilikuwa karibu sana shamba langu, nadhani niliko kama sijui tuseme kilomita 1, si kilomita inafika, maana mahindi yangu ni haya hapa yalipo. Unaona, nimeliona gari linapoyumba darajani, nikawa na hamasa ya kwamba nisogee nione kinaendelea nini. Ndio maana ya kuwa nikawa mpaka darajani linavuka ile gari, nipo mimi ndani ya daraja humu ninafuatilia nini hiyo gari. Unaona, ilipodondoka tu nikavua suruali, unaona, nikaendelea kupata ujasiri wa kuelekea pale kwenye gari, nikapanda juu ya lile gari, nikashika ile keria, sawa, nikaanza kugonga gonga pale lakini baada ya pale nilikuwa nimebomoa kule mbele.
Ulikuwa unagonga kwa kutumia nini?
Mkono wangu huu ndo nimegongea, hata waliokuwa juu ya daraja wananiangalia, naweza wakatoa hata ushahidi. Nimegonga kwa mkono nikabomoa pale.
Kupa ujasiri yani mpaka unachana vioo hivyo unaingia humo kwenye maji.
Mimi kilichonipa ujasiri, kwanza nina moyo wa huruma, na hili sio tukio la kwanza kuokoa watu, sio kwenye gari, hata mtu akidondoka kwenye maji nikiwa karibu ninaua ujasiri. Pia mimi mwenyewe ni mvuvi, huwaga ninafanya kazi kama ya kuvua. Unaona, wale waliokuwa kwenye siti ya mwisho ndio nikawa nimewatoa wazima. Alikuwepo mbibi mmoja hivi na mkaka hivi, ndio nikawa nimeshatoa, ila wengine nilikuwa nimeshawatoa nje, na wale watoto nilikuwa nawapokezea pale, natoa napokeza pale, wanaenda. Unaona, mimi jumla nimeokoa watu wa 8, jumla na yule aliyekufa, walio hai 7.
Kwa jumla umeokoa wangapi?
Unaona, hao ni watu wazima, ukijumlisha na wale watoto 4 wanakuwa ni 12, ila amekufa huyo mmoja.
Tukaanza nani kuokoa, niliokoa watu sita na katoto nikaona katoto kadogo kalipelekwa na maji, tukaanza kuokoa tu na wengine wengine, lakini majina yao wajue niliowaokoa.
Ndani mwananchi ambaye anajua kuogelea mwenye shamba la mahindi pale ng'ambo, yeye ndo alikuwa wa kwanza kufika kwenye eneo la tukio, ila alivyoelezwa kwamba kuna watu, alienda kwa kutumia na yeye utaalamu wake kama muogeleaji, akaenda zile sehemu ambazo kwa haraka kwamba wanaweza kuwepo, lakini hakuona chochote. Na sisi tumetafuta maeneo yote hatukuona chochote, na mpaka sasa hivi hatujapata anayesema kwamba amepotelewa na mtu, ila taarifa ya kifo ambacho tunaweza ya mtu ambaye amepotea ni huyo mtoto ambaye bado tunaendelea kujitahidi kwamba ikitokea gari likatoka, tutafute ile eneo la chini ambako imelala ili tujiridhishe kwamba tunaweza kumpata au bado. Lakini kuhusu kufa au kuwa mzima hatuwezi kuthibitisha kwa sasa, hatujampata.
Pengine sasa kwa hali ilivyo sasa.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.